Moja, kama chini ya Roho utakuta haumii, hateseki, haombolezi, anahama vituo kufuatana na majira husika. Lakini kwa mwanamke anateseka, anaomboleza, anabakia kituo kimoja tu, anageuka nyuma, anafikiria ya zamani. Ndio shida mwanamke. Anatamani hata olewe na yule aliyemchumbia wa kwanza wakati ameshazaa watoto watano. Huyu anaitwa nani? Mwanamke. Lakini kama ni kanisa yeye anahama nini? Vituo. 12, kama ni kanisa chini ya Roho hana majeraha, hana majeraha, amesamehewa naye mwenyewe amefanyaje? Amejisamehe. Lakini kama ni mwanamke majeraha kibao, ila leo ujue yamefutika kabisa. Si unakumbuka ibada ya leo asubuhi? 13, chini ya Roho kama ni kanisa huwa habebi mizigo, huwa habebi mizigo. Ila kama ni mwanamke anabeba nini? Mizigo. Sasa ngoja niwaambie leo, akina mama mnanisikia? Ambao sasa hivi ni nani? Makanisa. Jamani, naomba leo mnielewe. Acheni kuandika kwanza, mnisikilize ili mpone, mjue kwamba hili ni nini? Ni kanisa. Maana hapa kila mmoja amepita kwenye dini na dhehebu, anajua mama mchungaji wake alivyokuwa anambembeleza bembeleza au mama askofu wako. Hapa haiko hivyo. Sasa hili ni nini? Ni kanisa. Maana sasa utakuja pale ninapoishi siku hiyo utakuta mama waloona na message, hata toka kukusalimia utalaani. Utaona kama hupendi. Kumbe ni kwa sababu hili ni nini? Ni kanisa. Unanisikia jamani? Yaani ni hivi, huyu mama aliona nitakuwa nihudumie mimi tu ili nipate neno la kukuletea. Lakini angekuwa mama mchungaji au mama askofu, anatakiwa kusikilize wewe shida ulizokuja nazo ili akubebee nini? Mzigo. Sasa hapa atakuwa mwanamke. Sasa mwanamke anabeba nini? Mzigo. Wewe sasa hivi popote unapoonekana anaonekana nani? Unaona mnavyoongea kwa unyonge unyonge. Sasa kama anaonekana Mungu, nataka ubebewe mizigo sasa wewe. After all na mizigo kweli? Umeona tofauti? Ah, haujanielewa. Unaona mnavyoongea wewe. Umeelewa tofauti? Sio ukatili, kwa sababu hivi, si unaona mlivyo wachache hapa? Hapa nimeambiwa tangazo halikufika kwa wote. Hivi unamsikiliza mmoja mmoja kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Hapo ni wachache. Bado Afrika Mashariki haijaja, Afrika ya Kati haijaja, Afrika ya Kusini haijaja, Afrika ya Kaskazini haijaja, Ulaya haijaja, Amerika haijaja, Asia haijaja. Utamaliza kuwasikiliza moja moja saa ngapi? Nataka leo tukubaliane. Kwa hiyo hili ni nini? Ni kanisa. Sasa maana yake Mungu amekupa neema na wewe kufanana na yeye. Na leo amesema hivi, damu yake imekulipia madeni yote. Sasa una mizigo tena kubebwa. Leo tukubaliane, kama umeelewa nitafurahi sana. Maana yake kanisa ni wewe. Ukishaelewa wewe, yule kichwa ataelewa tu. Wewe ukishaelewa kichwa ataelewa. Nauliza tena, una mizigo ya kubebewa? Ukija mlima wa moto usinione, utalaani tena?
Maana nimesikia lawama nyingi tu. Nyingi tu. Ikabidi ninyamaze nisubiri majira ya kujibu. Naomba muelewe jamani, sawa? Kwamba watoto ni wengi na kila mmoja amepewa afanane na nani? Na Mungu mwenyewe. Ili mizigo iyeyukie juu kwa juu moja kwa moja. Mnanipata? Yes. Umeelewa? Sasa mbona sura imebadilika? Mwanzoni ulikuwa umefurahi, sasa hivi hujafurahi. Point imeingia. Full blessing yuko wapi? Nimemwona leo. Full blessing nimemwona leo. Yuko upande gani? Au amehama? Umenielewa? Kutoka Muheza. Kutoka Muheza, umenielewa? Sio Muheza. Handeni. Umeelewa? Kabisa, hutalalamika tena. Kwa hiyo mizigo leo, unaona mnavyonyong'onyea sasa. Alafu ngoja niwaambieni, sitakiwi kumpendelea yeyote. Sawa? Anayekunywa chai ya rangi, anayekunywa maziwa, anayekula maharage, anayekula nyama, wote wa kwangu hao. Ila ningekuwa askofu, nitakuwa nitembelee tu anayekunywa chai ya maziwa na yule ambaye amefuga kuku. Huyu ambaye anakula maharage kwake siendi. Hapo ningekuwa nani? Askofu. Lakini sasa hii ni kanisa, wote sawa. Hapa nafafanua kipengele cha kubeba nini? Mizigo. Umefunguka? Haya. Mwisho kabisa au mwanzo sana ni swala la utendaji mkubwa kwa muda mfupi ukiwa ni kanisa. Unaona hata jinsi ambavyo mjini wametuuliza kwamba hivi inakuwaje, mbona tunafanya mambo makubwa kwa muda mfupi wakati dini zimeanza zamani? Ni kwa sababu sisi ni nini? Ni kanisa. Kwa hiyo hata wewe kwa level ya mmoja mmoja, kwa kuwa ni kanisa, utafanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana. Maana ni nini? Ni kanisa. Hiyo ndio tofauti. Kwa sababu anayefanya sio wewe, ni nani? Ni Mungu. Na ukiri hivyo. Haya. Somo la pili ni fupi, ni kama nimesha introduce, ni kwamba kanisa ndiye aliyebeba mlima wa nini? Wa uzalishaji. Na mnakumbuka niliwasomea, hilo ni somo la pili. La kwanza nimemaliza. Nilianza na ufunguo mrefu tu wa kugeuza nini? Uteka. Na sasa nimemaliza somo la jinsi ambavyo umegeuza. Wewe si mwanamke tena bali nani? Ni kanisa. Na umeona sifa za kuwa kanisa na kwamba utakuja tena ukubali kuitwa nani? Mwanamke. Maandishi pia utapewa, utasoma tena vizuri. Haya, sasa somo la pili ni kanisa ndiye aliyebeba nini jamani? Mlima wa uzalishaji. Na naomba tu nikusomee mstari mmoja hapa wa Mwanzo 13. Nadhani mnawafahamu msemo mmoja wa Waingereza unaosema hivi, to every successful man there must be a woman behind. Waliiba hapa. Waliiba hapa kwamba hakuna mwanaume aliyefanikiwa bila kusindikizwa na mke wake. Walikuwa wanamaanisha kwamba huyu mama ndiye Aliyebeba mlima wa nini? Wa uzalishaji. Na kusomea Mwanzo 13 kuanzia 14 mpaka 17, neno linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, na sisi tumetengana na nyama na mifupa na udongo. Alikuwa Lutu mbaya huyo. Inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hii yote. Sasa ni hivi jamani, nataka nikuhakikishie kwamba anayesababisha sasa hivi tutajirike kanisani ni nani? Nani? Kanisa. Maana sasa hajachangamana na nani? Na mifupa na nyama. Na huyu baba naye sasa hivi pia atapata utajiri kwa sababu hana udongo. Umeelewa eh? Kwa hiyo basi nataka mjue yote ambayo Mungu aliwahi kutuahidi sasa hayazuiliwi kutokea tena. Mungu alisubiri wewe uwe kanisa halisi. Sawa eh? Yaani hapo sitaki kueleza mengi. Sitaki kueleza mengi. Na nina somo fupi hapa Kisiloamu la uzalishaji, linahusiana na uchumi wa kanisa. Kwa kuwa sasa wewe umekuwa nani? Kanisa. Tunataka humu kutengeneza mabilionea na matrilionea ndani ya mlango huu. Inaitwa mfumo mpya wa biashara unaomilikiwa na watakatifu. Sasa hata kama kuwahi kusoma uchumi, sasa huu ni uchumi wa mbinguni, sio wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mbona hamjapokea hiyo? Kwa hiyo tunataka sasa kutengeneza mfumo mpya kabisa wa uchumi unaomilikiwa na nani? Na watakatifu. Kwa sababu Baba kaja ametuletea nini jamani? Utajiri, wokovu kamili. Una nini humo ndani? Kuna utajiri. Sasa hivi viongozi wote wanaruhusiwa kuokoka sasa hivi. Sasa hebu kama na flash hii niwekee pale, nitakuwa mimi naeleza hapa, lakini wao wanaangalia huko. Sasa kwa ufupi nisikilize wakati wanatengeneza hiyo. Wisdom, naomba msaidie. Shika neno. Nimemwambia Wisdom wasaidiane kwa sababu huyu ndio anashughulikia masuala ya benki, sawa? Na hapa nataka nieleze kwa nini tunahitaji nini? Benki. Kwa sababu naona kama wengi hamjachangamka. Mnaona kama ni swala sijui la nani. Lakini niliwaambia sisi wote tunaoshika maiki hatumo. Tumeachia uongozi mnao nyie tu, ili mjue kwamba ni ya nani? Ni ya kwenu. Kwa nataka sasa mjue kwamba tunahitaji, maana hii benki ndio itakuwa inawacoordinate nyie mnapozalisha. Jamani, sawa? Na mtakapokuwa mnataka kutunisha nini? Mtaji. Mmeshaanza. Sasa wewe Wisdom utasimama hapo, alafu utakuja niambia kwamba slide ya kwanza imeisha, mimi naweka pembeni, alafu nakwambia huyu anakomaje, ili twende haraka. Wewe usikae sasa. Slide ya kwanza tayari? Tayari? Slide ya kwanza. Hata Tu. Eh? Hata kama huoni wewe nisikilize. Mimi nachotaka muelewe. Mbona mnaitika kidogo kidogo nyinyi? Hata kama huoni usiogope, mimi naeleza hapa.